Wala yaksu suyufa ala zamani madaa khuyirta fakhtarta almabita ala tawa lam tabni jahan au talumma tharaa. Innal butulata an tamuta min ad-dama laysa al-butulata an ta'ubba al-ma'a. Ifriqiya mahadul usudi wa lahaduha dajjat alaiki arajilan wa nisaan. Nam, wapenzi wa chaneli yetu Bin Libya, tunaendelea tena kupeana vile vitu vya Kiribia ambavyo vitu vya Kiribia mnavyofahamu vya kila wiki. Leo ujumbe wetu wa wiki utakuwa na anwani sema ma ataina ila alhayati linashqa faarihu ahla aluquli uqula faarihu ahla aluquli uqula ma ataina ila alhayati linashqa faarihu ahla aluquli uqula. Maneno haya yana ni mafupi sana, lakini maana yake pana sana, tutachukua kidogo sana. Tafsiri yenye kueleweka, ma ataina ila alhayati linashqa, hatukuumbwa sisi hapa duniani eti lengo tuje kupata tabu, hapana. Faarihu ahla aluqul, basi furahikeni maisha yenu haya ya kidunia, maana lengo ni kumcha Allah, lengo ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya ibadati mbalimbali. Kwa hiyo lam nukhlaqu ila alhayati liajli shaqai faarihu uqulakum ya ulil albabi. Kwa hiyo kwamba inatakiwa tuzitumie neema za Allah subhanahu wa ta'ala na tufurahikie. Kufurahikia neema za Allah ni kutekeleza yale ambayo Allah aliyokujalia. Mungu kakupa uwezo wa kipesa, kula vizuri, jenga vizuri, oa mwanamke mzuri, tengeneza akhera yako, ndio kufurahikia maisha yako dunia. Yaani kuandaa pepo yako hapa na kuiandaa dunia yako hapa ndio kufurahikia. Faarihu ahla alquli qula faarihu uqulakum ya ulil albabi. Kwa hiyo tuzifurahikie neema za Allah katika hali ya kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala.